Watu wengi wanaambia mbona kama mnatuchanganya eh? Huyu anatuambia tufanye matangazo kwa kutumia BOOST, it's okay. Mwingine atatuambia tufanye matangazo kwa kutumia Meta Business Suite, it's okay. Mwingine anakuambia tufanye matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager eh? Mnatuchanganya sana. Yaani tofauti ni nini kati ya kufanya matangazo kwenye hizi njia zote tatu? Ni swali ambalo nimeulizwa mara nyingi sana na ni issue ambayo of course watu wengi wamekuwa wakishindwa kuitofautisha. So for the public interest nataka nizungumzie kiufupi kabisa tofauti ya kufanya matangazo kwa kutumia BOOST, lakini pia tofauti ya kufanya matangazo kwa kutumia Meta Business Suite na kwa kutumia Facebook Ads Manager. Kitu gani ambacho kiko tofauti hapo, ili sasa na wewe uamue mwenyewe kwamba unaenda kufanya matangazo yako katika namna gani. Nianze na BOOST ambayo ni miongoni mwa njia kuu sana za watu wengi wanaofanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. BOOST ni njia ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unafikia watu wengi zaidi kwa posti ambayo tayari umeshaiposti. It means kwamba ni kama unaongezea nguvu fulani hivi kwenye posti ambayo umeiweka. Inaweza kuwa ni product ndio, inaweza kuwa ni posti yako ya kawaida. Ina maana kwamba ukibonyeza BOOST ndio unaiongezea nguvu hiyo posti ambayo umenani iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ndio maana halisi ya BOOST. Lakini tukizungumzia Meta Business Suite, Meta Business Suite ni platform ambayo inakupa wewe nafasi ya kuweza kumanage shughuli zako za kibiashara kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Ina maana kwamba sijui ukuaji wako, kuposti, kuangalia matangazo ambayo umeyafanya na vitu kama hivyo, ni sehemu ambayo inatumika kufanyia hivyo, ndio maana ikaitwa Meta Business Suite. Lakini the last one ni Meta Ads Manager ambayo kimsingi ndio sehemu ambayo unatakiwa kufanyia matangazo yako yote ya Facebook pamoja na Instagram, na ndio maana ikaitwa Facebook Ads Manager. Yaani iko specific kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Sasa hapo tayari utakuwa umeshapata kitu gani ambacho unajaribu kukizungumzia. Ina maana kwamba BOOST sio njia ya kufanya matangazo, ni njia ya kuongeza ufikiaji wa posti zako. Lakini pia Meta Business Suite ni platform ambayo inakupa nafasi ya kumanage tu biashara yako, kuposti content, kuangalia ukuaji wako na vitu kama hivyo. Meta Ads Manager ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa kutumia kwa ajili ya kutengeneza matangazo. Na unaweza ukaniambia labda kwa nini tutumie Meta Ads Manager na tusitumie hizi platform nyingine ama hizi njia nyingine. Iko hivi, BOOST ni shortcut ambayo haiwezi kukupa matokeo mazuri kwa sababu itakufanya wewe utatengeneza tangazo kwa juu juu sana. Lakini pia Meta Business Suite nayo ni vile vile the same kabisa na BOOST, haitokupa nafasi nzuri ya kupata tangazo ambalo utalitengeneza vizuri, tofauti na namna ambayo utaipata kwenye Facebook Ads Manager. Kama unahitaji kufanya matangazo, unatakiwa kutumia Facebook Ads Manager na sio sehemu nyingine yoyote. Na by the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kutumia Facebook Ads Manager, niandikie DM hapo nataka, then mimi nitakusaidia.